Salim Zanzibar, nuru ya imani yako. Wajazakumullahu khair, barakallahu fikum.
Usisahau kusubscribe channel yetu. Usisahau kusubscribe channel yetu.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. Enyi waja wa Allah, naihusia nafsi yangu na nafsi zenu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa as'alu Allah azza wa jal wa nahnu wa iyyakum fi hadha al-maqam an yataqabbala minna salih al-a'mal wa an yaghfira lana az-zallat wadh-dhunub. Katika makamu hii namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe makosa yetu na atukubalie amali zetu.
Salim Zanzibar, nuru ya imani yako. Wajazakumullahu khair, barakallahu fikum.
Inna min ahkami al-kalami tajribatan uiddat ar-rahati al-kubra liman ta'iba. Aliyechoka akafanya bidii, aliyejipinda akafanya amali, huyu ana kheri nyingi mbele ya Mola wake. Aliyekubaliwa kafanikiwa. Nani ambaye atakubaliwa, ndugu zangu Waislamu? Ni yule ambaye ana sifati nzuri baina yake na Mola wake na baina yake na viumbe. Akiipoteza tauhid, siamu yake na kiamu imepotea. Akipoteza haki ya wazee wawili, amali zake zimekatalika. Anasema Jalla wa Ala katika suratul Ahqaf, wa wasaina al-insana biwalidayhi ihsana, tumemuhusia mwanadamu kuwatendea wema wazee wawili. Hamalathu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha, mama yake amembeba kwa uzito tumboni alipombeba miezi 9 na akamzaa kwa uzito. Kaanza na wazee wawili, lakini maelezo yakaja kwa mama zaidi. Wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra, na kumbeba kwa muda wa miezi 9 na kukamilisha unyonyeshaji wa miaka 2 mpaka ikakamilia hali ya unyonyeshaji, muda wote huo utakuwa ni miezi 30 shahra. Hebu fikiria ndugu zangu, kama mtu atajipinda akawatii wazee, atapata kheri kubwa kiasi gani? Atapata neema mbele ya Allah kiasi gani? 30 shahra ni pale ambapo mama kamnyonyesha mwanawe miaka 2 kama ilivyosemwa katika Al-Qur'an Al-Karim, walwalidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilaini liman arada an yutimma ar-rida'a. Halafu kama ataibeba mama miezi 6 tu mimba, na ndio uchache wa miezi ya mimba, basi hiyo tayari shampa thamani kubwa mama. Sikwambii ende na tumbo lake mpaka miezi 9, kwa sababu aya hii inaashiria miezi 30 kitendo cha ubebaji, utuaji na unyonyeshaji kikimalizika. Sasa ikiwa miaka 2 ni ya kunyonyesha iliyotajwa katika Al-Qur'an, ambayo ni miezi 24, katika miezi 30 iliyotajwa hapa imebakia miezi 6. Ina maana kwamba kuna uwezekano wa mimba miezi 6. Na ndio maana Ibn Abbas akaondoa utata wa yule aliyekuja akasema, mbona mke wangu nimemuoa miezi 6 kisha kuwa sasa anazaa? Kama kwamba anaona kwamba mimba ile ilifanyika ikapatikana kabla ya ndoa yake kwa mwanamume mwingine. Akapewa aya hii, akarejeshwa salama kabisa katika nyumba yake, akaishi na mkewe vizuri, kwamba mahesabu ya miezi 30 yanakubali mimba iwe miezi 6, kwa sababu miaka 2 ya kunyonyesha ni miezi 24 na katika 30 ukitoa 24 imebakia 6. Mama huyu kwa sababu ya muhanga huu anatakiwa athaminiwe, hata idha balagha ashudda, mtoto mpaka anapofikia umri ana nguvu zake za mwili na akili. Wa balagha 40 sana, na kama atatimia sasa miaka 40, kashatimia hapo miaka 40 hii ya Kiislamu inamfanya anayejielewa aseme rabbi auzi'ni, Mola wangu niwezeshe, nipe msaada, an ashkura ni'mataka allati an'amta alayhi, niishukuru ile neema yako uliyoneemeshea, wa ala walidai, na neema ambayo umewapa wazee wangu wawili. Anawakumbuka wazee kwenye dua, mbali ya ihsan na wema wake. Kwa hiyo kwanza kahusiwa ihsan, Alafu pili, anaambiwa kwa sababu katimiza miaka 40 basi aanze kujitambua na kujua thamani ya wazee, awaombee dua na aishukurie neema ya Allah juu yake na wazee wake. Wa an a'mala salihan tardah, Mola wangu niwezeshe kufanya mema, mema unayoyaridhia. Wa aslih li fi dhurriyyati, na nitengenezee kizazi changu kiwe chema. Inni tubtu ilaika wa inni minal muslimin, hakika mimi nimesharejea kwako na mimi nimejisalimisha, sitaki tena kukuasi, nimejisalimisha. Na ndio siamu inatupeleka huku. Siamu ya Ramadhani na kiamu inatupeleka katika istislam lillah, katika tauba, katika kufungua ukurasa mpya baina yake mja na Mola wake. Basi tena ule ukurasa mweusi kashaufumbia macho, alouharibu, alofanya machafu akachafua ukurasa wake. Sasa anarejea kwa Mola wake. Akirejea akajua nani muumba, akajua nani mzee na hususan mama. Hapo Allah anasema ulaika alladhina nataqabbalu anhum ahsana ma amilu, hao ndio ambao tunakubali yale mazuri walioyatenda. Tauhidi wameichunga, wazee wamewathamini, hususan mama, vizazi wameviombea dua, wakajua wana jukumu liusulihim wa furuihim, kwa mashina yao na matawi yao. Mashina ni wazee na matawi ni vizazi. Akakumbuka hilo mwanadamu, akaomba dua, asema Allah azza wa jalla, hawa tunawakubalia amali zao, wanatajawazu an sayiatihim, na hawa ndo tunawasamehe makosa yao. Fi ashabil janna, hawa watakuwa katika orodha ya watu wa janna. Wa'ada sidqi alladhi kanu yu'adun, ahadi ya kweli ambayo wamekuwa wakiahidiwa. Kama ilivyokuwa wa'ada sidqi, basi pia sharti sidq alladhi ushturitu bih, ni sharti la kweli hilo walioshurutishwa nalo, bila hilo haikubaliki amali. Sharti la kuwajua wazee ukawathamini, ndio siamu itakubaliwa, ndio Idi itakuwa furaha. Aliyehasimiana na wazee huyu hata kama anacheka anajiona ana furaha, mamlaka ya mbingu imekasirika juu yake. Yule ambaye anakiteketeza kizazi kwa maasi, na leo Idi wangapi wanawatoa watoto wao bila ya mavazi yanayostahiki? Mabinti wanaotoka na hina zinazoonekana, nguo zimewabana, mapambo ya kumkasirisha Allah azza wa jalla. Binti huyu kapotezwa licha ya kuombewa dua, yani hakuombewa hata dua, na aya inatuambia wanasema waja wema, nitengenezee kizazi changu, na hao wanaosema hayo ndio tutawakubalia amali zao. Ina maana ya kwamba dua wameiomba na wakafanya bidii juu ya vizazi vyao, wakipoteza vizazi wakawapoteza na wazee, amali hazikubaliwi. Wa'du sidq maqrunun bi sharti sidq, wa'di wa kweli umeambatanishwa na sharti la kweli. Wa idha tawaffara shart tawaffara almashrut wal aksu bil aks, sharti likipatikana na kiekewa sharti kitapatikana, kinyume chake ni hivyo hivyo. Masharti yakikosekana amali zinakataliwa na inakuwa kwamba hawa watu sio katika watu wa janna tena, kwa maovu yao waliyofanya. Ima haki ya muumba wameipoteza ya tauhidi na ikhlas, au haki ya viumbe ambayo inaanzia kwa wazee na wana, wazee na watoto na vizazi. Allahu azza wa jalla anatutaka tuchunge amali zetu ili zikubalike amali zetu. Katika siku ya Eid tunakumbuka haki za viumbe vile vile mbalimbali ambao tunapaswa kuwajali na kuwathamini. Tunapodhulumu watu tunapoteza haki ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana basi ikaja hadithi ya Jabir ibn Sulaim, anasema nilimuona mtu mmoja mimi, watu wanatoka kwake wanachukua mawazo yake na rai yake, wanakinai kuwa karibu naye, wanakaa naye, wanachukua mafunzo yake. Hasemi kitu huyo mtu, ila watu wanachukua mafunzo yake wanaondoka nayo. Nikauliza, man hadha, huyu ni nani? Wakasema Rasulullah, huyu ni mtume wa Allah azza wa jalla. Basi hadithi inaendelea inakuja sema, huyu bwana akamwambia mtume, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, anta Rasulullah? Anamwambia anta Rasulullah, wewe ni mtume wa Allah kweli? Akasema ana Rasulullah alladhi idha asabaka dhurrun fada'awtahu kashafahu ank, mimi ndiye mtume wa huyo Allah ambaye kama wewe atakugusa madhara ukamuomba atakuondolea madhara yako. Wa in asabaka amu sanatin fada'awtahu anbataha lak, na mimi ndiye mtume wa Allah huyo ambaye kama utakupata mwaka wa ukame, yeye atakuoteshea mimea yako na mazao yako. Ukame kwake haukushinda, anauweza, kwa sababu yeye ndo aliuumba ukame huo, na yeye ndiye ambaye anaweza akaondoa Au katika mazingira ya ukame akaotesha pia anaweza. Angeweza kuuamrisha moto uzimike hasa usiwepo, lakini aliuambia uwe baridi na salama, aonyeshe nguvu zake kwamba na uwezo wa kuubakisha moto, halafu ukawa una ishraq duna ihraq. Una ishraq yani una faida ya kuangaza tu na kuleta nuru, duna ihraq, bila kuunguza. Moto wa Jahannam una ihraqun duna ishraq, unaunguza tu, hauna mwangaza, ni moto mweusi, iyadan billahi min dhalik. Lakini moto aliounguzwa nao Ibrahim ulibakisha sifa ishraq duna ihraq kwa kudra yake, na angetaka angeuzima, lakini la ajabu zaidi lilikuwa ni kuubakisha ili waone kwa macho yao kudra ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huyo ndiye Allah, ndani ya ukame anaweza akakuoteshea. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kuyasema hayo, na yule bwana akaathirika na dawa yake, akamwambia basi nipe wasia. Mtume akamwambia la tasubbanna ahada, usimtukane yeyote. Na haya ndio mafunzo watu wa Eid wanatakiwa wayachukue. Foleni zinakuwa nyingi barabarani, Waislamu wengi wanafeli kwa matusi na ugomvi na malumbano, wakabomoa walichokijenga kwa mwezi mzima. Waislamu wanaweza wakaingiana katika matusi na ugomvi, au wakaendeleza balaa lao ambalo walilisitisha ndani ya Ramadhani. Sasa ugomvi wakaufufua upya kwa sababu tu waliheshimu Ramadhani, wakasema warejee kule kule. Dini inasema usimtukane yeyote. Bwana huyu anasema fama sababtu ba'dahu hurran wala abda wala ba'iran wala shah, baada ya hapo sijawahi kumtukana aliye huru wala mtumwa. Na mtumwa ilikuwa ni kitu duni, wanamtukana tu watu, lakini anasema huru wala mtumwa wala ngamia wala mbuzi, mpaka hao wanyama niliwapa haki zao za ulimi wangu, sikuwatukana. Alafu anasema pia Mtume alimwambia usidharau katika wema chochote, hata kwa kumtabasamia mtu tu ukamwonyesha tabasamu, hilo ni katika wema. Kisha akamwambia warfa izaraka ila nisfi saq, nyanyua kikoi chako mpaka katika nusu muundi. Mafunzo haya siku ya Idi yanahitajika sana, aliyopewa sahabi huyu. Wanaburuta watu nguo, wanashusha chini ya vifundo vyao. Aliambiwa nyanyua izari yako mpaka katika nisfu saq. Sasa sio izar tu, kanzu ina hukumu hiyo, suruali ina hukumu hiyo, nusu muundi. Na hapo ndio bora zaidi, na hapo ndio ukamilifu wa imani. Akaambiwa fa in abaita, kama umeshindwa na hilo, umekataa kufanya huo ukamilifu, fa ila alka'bain, basi dini imekuruhusu mpaka katika vifundo viwili. Wa iyaka wa isbal alizar, na jiepushe na kuiteremsha nguo, fa innaha min almakhila, hilo ni katika kiburi na majivuno. Wa inna Allaha la yuhibbu almakhila, na hakika Allah hapendi majivuno. Akamalizia kumwambia wa in imru'un shatamaka wa iyarak, na kama kuna mtu atakutukana au kukuaibisha, bima ya'lamu fik, kwa zile kasoro anazozijua kwako, fala tu'ayyibhu bima ta'lamu fihi fa innama wabalu dhalika alayhi, wewe usimwaibishe kwa aibu unazozijua kwake, basi lile balaa la kukutia aibu akakutukana litamrejelea mwenyewe. Hadithi ya Abu Daud. Ukirejesha na pengine unayajua mengi alionayo, kakufunika, kataja tone la maovu yako na unajua bahari ya mabala yake, lakini ukauzuia ulimi, kheri yako na baraka yako kubwa mbele ya Allah azza wa jalla. Waislamu si watu wa kufunuana katika aibu zao, bali wa kustiriana, na katika sitr kuna kheri na baraka na neema kubwa mbele ya Allah azza wa jalla. Kulikuwa na mwanamke pale Maka anaitwa Ritatu bintu Umar. Huyu alikuwa kichaa, anafuma mchana kutwa, jioni anafumua alichokifuma, kazi yote anaibatilisha, siku zote kazi ndio hiyo. Mwanamke huyu Ritatu bintu Umar, aya nzima iliteremka inawaambia Waislamu katika Suratu Nahl, kuambia nyinyi msiwe kama mwanamke huyu, mnafumua mlichokifuma, viapo vyenu mshavifunga, mnaviharibu. Ni mafunzo pia kwa Waislamu walioifuma ibada yao, amali zao, wakajipinda mwezi mzima, halafu Idi wanafumua. Wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha, msiwe kama yule mwanamke ambaye kafumua alichokifuma baada ya nguvu kubwa akakifanya ankathan, chote uzi mmoja baada mwingine unauona pembeni, ankathan. Hivyo hivyo kuna watu wanafuma halafu wanafumua ndani ya siku moja tu. Ndugu zangu Waislamu, amali ukishaitenda inatakiwa uhifadhi, uende nayo mbele ya Allah azza wa jal.
Kwa sababu kuna muhbitatul amal, viporomosha amal. Nasalullah salamata wal afia. Allahu azza wa jalla anatuambia katika Al-Qur'anul Karim, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kutiba alaykumus siyam, mumefaradhishiwa siyam, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ilivyofaradhishwa kwa waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili muipate takwa. Kwa hiyo takwa ndiyo haya mafunzo ambayo tunapewa na tuichukue katika uhai wetu na tufe nayo, na hilo ndiyo tunda la siyam na ndiyo maqsaduhu al-a'zam. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.